Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen na tunaangazia kukabili COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona. Kuna mengi ambayo mnaendelea kuyauliza hapa katika nambari yetu ya arafa, lakini kwanza kabisa tuanze na mwalimu, ambapo wanafunzi wako nyumbani kwa sasa. Wazazi wafanye nini haswa kukabili kutembea kwao ili wasitangamane na watu ambao huenda wameathirika na wakaleta maradhi yale nyumbani?
Mwanzo wanastahili tuwe na ushauri nasaha kwa wanafunzi na wasitetemeke, manake hili janga la corona, na corona inaandikwa kuanzia na herufi K, sio cha. Manake katika Kiswahili kwa misingi ya isimu hakuna cha, cha pekee ni K, corona.
Kiswahili. Naam.
Kwa hivyo wasitetemeke sana na waweze kuzingatia usafi. Usafi, tuwe na maji ya kutosha, na ni vizuri pia tusiwe na msongamano pale ambapo wanakaa kwenye kuna msongamano, wana watu wengi sana, na wazazi waeleze wasitembee tembee kwenda tuseme kama kwa vilabu ama sherehe za kuweza kusherekea mtu kuzaliwa hivyo hivyo.
Usikae sana,
Na pia serikali ningeonelea kuna sehemu nyingi sana katika taifa hili hatuna maji ya kutosha. Natumai kuna pesa ambazo zimeingia, tuhakikishe kwamba maji yanatiririka kila sehemu ya nchi hii, na pia katika shule tuhakikishe kwa maanake katika shule nyingi sana katika taifa hili letu la Kenya kuna tatizo la maji.
maji yanafikia wananchi
Isiwe tu ni kwamba tunafanya mipango tu ya muda mfupi, tuwe na mipango ambayo itakuja kusaidia taifa hili kwa miaka mingi sana. Tuhakikishe kwamba shule zote ama taasisi za elimu kama vyuo vikuu vina maji ya kutosha. Na wazazi pia wajukumike pakubwa sana kuhakikisha kwamba hawa nao wanazingatia usafi wa hali ya juu. Vile ametueleza daktari kwamba ni sabuni tu ambayo inahitajika na maji.
bila shaka.
Kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha, na hao wanafunzi ama watoto wakiwa nyumbani waweze kuzingatia ule usafi, wananawa vizuri kwa kutumia ile sabuni, sio kuharakisha kuharakisha tu hivyo hivyo. Na pia wakumbuke kwamba wangali wanaendelea na masomo. Wakiwa nyumbani waseme kwamba, niliona mwingine akasema kurudi shuleni ni kama Septemba ama Agosti kule hivyo. Waendelee kujiandaa.
Waendelee kuwa ni wenye kusoma na kujiandaa kwenye masomo.
Manake mitihani watafanya tu mwisho wa mwaka.
Naam.
Na kama hujakamilisha silabasi itakuwa ni tatizo. Kwa hivyo wadurusu yale mambo ambayo wazidi kudurusu na kusoma kule nyumbani, wasiwe wanatangatanga, na hilo litawasaidia. Manake wakati wote tu, huenda kama ni Aprili ama ni Mei, wakati wote tu hivyo watarudi.
Shule zinaweza zikarudi.
Na huenda wakirudi huko hivyo waambie kwamba watafanya mitihani.
Shukran sana mwalimu.
Kwa hivyo wajiandae wakiwa huko nyumbani, wasisherekee. Manake wengi wamesherekea sana wakisema wakienda nyumbani.
Asante. Tukirudi kwa daktari, kuna maswali mengi ambayo yanakuja kuanzia na kile kipimo cha joto ambacho kinafanywa katika viwanja vya ndege na vilevile kabisa vya maeneo ya kuegesha magari na mpakani. Kipimo hicho cha joto ambacho huwa kinaelekezwa utosini, je, kwa kipimo kimoja unaweza jua kwamba mtu anaugua ama ana virusi hivi vya corona?
Kile kipimo kinaangalia temperature, joto la mwili. Na tukumbuke kwamba venye tunajaribu kujua hivi virusi venye viko ni kwamba mtu anaweza kuwa bila dalili, na joto la mwili ni dalili moja, na mtu anaweza kuwa bila dalili hadi mwezi mzima. Manake virusi hivi vinachukua hadi wiki mbili ndio vianze kuwa mtu awe na dalili. Kwa hivyo watu wengi asilimia karibu 40 hadi 50 wanatembea wana virusi na hawana dalili. Kwa hivyo waweza angalia kile kipimo, joto halipo juu lakini mtu ana virusi. Kwa hivyo linasaidia kweli kupata watu wana joto mwilini, lakini kumbuka kwamba joto mwilini linaweza kuwa kutoka kwa hivyo virusi ama mambo mengine. Kumbuka kuna magonjwa mengine bado yanaleta dalili ya joto mwilini. Kwa hivyo kwa wakati huu tunasaidika, maanake tunapata wale watu kwamba wako na dalili, lakini kuna wengi wenye pia hawana dalili na kile kipimo hakitawapata. Lakini kuna jambo nilikuwa nataka kuangazia Hassan before tuendelee kwamba tukichemua, tukikohoa, hayo ni mambo mengine pia, kwa kimombo inaitwa respiratory etiquette. Kwamba ukipiga chafya lazima ujifunike.
Ujizibe,
Ukikohoa funika mdomo, na ukimaliza kufanya kufunika mdomo lazima uoshe mikono. Na pia kama unajisikia kwamba makamasi ni mengi sana, ukitumia kifuta lazima ukitupe.
kifuta,
Utatumia kwamba unatumia nini Handkerchief moja ndio watembea nao ukizidi kuitumia. Saizi lazima utumie zile vifuta venye lazima uvitupe ukishatumia.
Vya kutupa.
Ukitumia mara moja watupa.
Kingine ambacho wengi wanaendelea kusema mengi kuyahusu ni ile mask ama ile kiziba uso ambacho watu wanatumia. Ni nani haswa anafaa kuvaa barakoa?
Hiki kiziba uso watu nasikia kwamba juzi kama wiki moja iliyopita, wakati ulimwenguni watu walianza kushuku kwamba ugonjwa utakuja kwetu nchini, watu wakaenda wakanunua, wafanyibiashara kwa sababu ya tamaa wamepeleka bei juu.
Bei juu.
Na mimi sielewi tamaa hii na wanadamu umeenda wapi, lakini acha tuseme nani anafaa kutumia hivi. Mwenye anafaa kutumia ni mgonjwa mwenye ana dalili ama mwenye anamtunza mgonjwa mwenye ana dalili. Hao watu wawili wanavo.
Kwa hiyo wale wauguzi wanafaa kuwa nayo.
Hata mtu nyumbani labda yuamwangalia mtu mwenye ana dalili za kama ugonjwa wa COVID-19 ama dalili za kuwa na homa ya mafua. Maanake lazima tupime ndio tujue kama ni hiyo COVID. Hao tu ndio wanaweza. Hao wengine ukitumia timi hasa nimekuja hapa studio na nimevaa tena, maanake naogopa nimekaa nawe na sina dalili wala
Maanake kuna wengi ambao tunaona wamevalia hivi vibarakoa, maanake wako katika sekta ya uchukuzi, unaona makanga akiita watu wamevalia.
Mwanzo kuna uwezekano sana wenye wanazitumia hawajui kuzitumia, kwa hivyo uwezekano wa kuupata ule ugonjwa uko juu. Na pia tunapoteza zile mask zenye zinafaa kutumiwa na wale watu wanazihitaji. Wakati tutakuwa tunazihitaji hazitakuwepo, maanake saizi hata sokoni hakuna hizo mask. Kwa hivyo lazima zitumike na wale watu wanafaa kuzitumia, na tumesema ni watu gani? Wenye wako na dalili na wale wenye wanahudumia wenye wako na dalili, hao tu watu wawili.
Na kuna mtazamaji anauliza ni nini haswa dalili za corona?
Nafikiria serikali imejaribu sana kueleza, kuhamasisha Wakenya, lakini labda nitarudia tu, ni kama uko na homa ya mafua. Kwa hivyo una pua kumwaga makamasi, una joto, waumwa na viungo, utaumwa na kichwa. Watu wengine wanaweza pata na kuharisha, lakini mara nyingi ni kama zile dalili za kushikwa na homa ya flu. Hizo.
Je, kuna hatari katika maeneo ya salon ama maeneo ya kusuka nywele?
Sasa Wakenya wakumbuke, tumesema nafikiri kenye tutafanya kwa miezi yenye wiki zenye zinatufuata inshallah, kama tutapambana na hili janga, ni kwamba tuoshe mikono kama ibada. Kabla hujafanya chochote, osha mikono. Kama uenda kushika kichwa cha mtu mwingine ukisuke, osha mikono. Maanake labda umeshika pua, umeshika macho, umeshika wapi. Kwa hivyo lazima tujifunze kuosha mikono wakati wote kabla hujafanya chochote.
Alan Mogire anasema je, ugonjwa huu unaweza kuwa hai kwenye vyakula na maji?
Sasa venye tumesema hivi virusi hatuvielewi vizuri, maanake ni virusi vipya, lakini tunashuku kwamba watu wenye wako na dalili za kuendesha huwa vipo kwa kinyesi. Kwa hivyo kama ugonjwa uko kwa kinyesi ama virusi viko kwa kinyesi, kinaweza patikana kwa vyakula kama tumekuwa na shida yoyote ya venye vivyo vyakula vimeshikwa. Kwa hivyo kweli vinaweza patikana, lakini hatuna uhakika kabisa. Lakini bado tunaendelea kujua. Lakini kwa hivi sasa tunajua kwamba watu wenye wana dalili za kuendesha virusi vipo kwa choo.
Mwingine anauliza je, mtu ambaye ameathirika na virusi hivi akiweka ama akitumia sanitizer kwa mkono wake anaweza kukushika na ukashika ugonjwa huo?
Sasa si ndio hayo tunasema kwamba lazima tuangalie hii mikono yetu kila mara. Ukisafisha mikono yako na uweke ile alcohol sanitizer yenye inafaa, kiwango kenye tumesema zaidi ya 60%, utakuwa umeviua. Kwa hivyo uwezekano wa kuvipitisha, lakini tunasema mwenye ako na huo ugonjwa akuwe isolated au ametengwa, ili maanake huu ugonjwa ni wa respiratory, ugonjwa wenye una affect mapafu na njia ya mapafu, unaweza pita kwa hewa wakati mwingine mtu labda akikohoa. Kwa hivyo lazima mtu atengwe.
Tuzungumzie umri wa watu ambao wameathirika. Ni nani ako na uwezekano mkubwa zaidi kuathirika vibaya kulingana na umri akishikwa na ugonjwa huu?
Umri tumesema ni umri wa ule extreme, kwa kimombo inasema extreme of ages, watu wazee zaidi na pia watoto zaidi, na sababu ni kinga ya mwili na kukomaa kwa kinga ya mwili kwa watoto, na pia kinga ya mwili kuteremka tunavyozeeka, na zaidi ya miaka ya 65 kinga ya mwili inateremka.
Kwa wazee.
Lakini tukumbuke hao sio watu pekee yao wenye wako na uwezekano wa kupata madhara mabaya sana na huo ugonjwa. Kuna wale watu wa kwamba kinga iko chini kwa magonjwa sugu kama kisukari, ugonjwa wa moyo, wagonjwa wenye na ugonjwa wa ukimwi, na wagonjwa wenye wana madhara yoyote labda kama lupus wenye inateremsha kinga ya mwili. Kwa hivyo wagonjwa, hata wagonjwa wenye wako na kansa pia wako na uwezekano maana kinga yao imeteremka.
Kwa hivyo hao wagonjwa wanafaa waangaliwe zaidi, na wao wana uwezekano wa kupata madhara mabaya zaidi kutoka kwa huo ugonjwa.
Na je, inawezekana kusambazwa hewani corona?
Ugonjwa wenyewe ni mtu akikohoa, corona ni kama flu. Unajua flu pia ukikohoa na mmekaa, ndio maana tunajaribu kusema watu wasikae kama wamesongamana.
Wasitangamane sana kwa ukaribu, mita moja.
Kwa sababu ukikohoa na una na venye tumekaa hapa hivi Mugambi, na usikohoe tafadhali studio leo. Kwa hivyo kama watu wamekaa karibu na watu hawakohoi, wakifunika vizuri, hawazingatii yale mambo yenye wanafaa kuzingatia ili ugonjwa usisambae, utasambaa kwa hewa.
Naam, na tukiangazia tu chanjo, je, kuna uwezekano wa kupatikana chanjo ya ugonjwa huu ama dawa zinazotumika ni zipi? Maanake kuna watu wanasema kwamba kuna dawa ambazo zinatumika ni vya kutibu virusi vya ukimwi.
Bado nitasisitiza, hivi ni virusi vipi, hatujavijua vizuri. Chanjo, najua kwamba wanasayansi sasa hizi wanajaribu kufanya kazi, hawalali, wameshughulika sana ili tujaribu kuona kama tutapata chanjo. Ni kitu kenye kinaendelea. Dawa bado tunajaribu hii, tukijaribu hii, na bado kabla dawa hazijakubalika kwamba zinafanya, lazima zijaribiwe na zionekane kwamba zinafanya vizuri. Lakini hayo yote yanaendelea venye tunazidi kukabiliana na huu ugonjwa, na bado tuna matumaini kwamba tutapata suluhisho.
Kuna mwigizaji mmoja anajulikana kama Idris Elba ambaye aliweza kutoa picha katika mitandao ya jamii akitangaza tu kwamba aliweza kupatikana na virusi hivi. Hebu tusikize alafu tujaribu kuona tu jinsi alivyofanya matangazo haya na iwapo alizingatia yale ambayo yanafaa kuzingatiwa kwa mtu ambaye ana virusi hivi.
Hey, what's up, guys? So look, this morning I got some test results back for coronavirus and it came back positive. Yeah, and it, listen, I'm doing okay. Sabrina hasn't been tested and she's doing okay. I didn't have any symptoms. I got tested because I realized I was exposed to someone who had also tested positive. I found out last Friday that they were tested positive. I quarantined myself and got a test immediately.
Ametangaza na anasema kwamba mkewe yuko salama na mkewe yuko karibu sana naye. Je, anahatarisha maisha ama anahatarisha afya ya mkewe katika hilo? Na iwapo mtu atakuwa ni mwenye kupatikana na ugonjwa huu, unamshauri afanye nini katika kutangamana na mpendwa wake?
Sasa wajua leo kabla hatujaanza show kulikuwa na utani juu ya hiyo story. Maanake tuuliza kama hii mambo ya kwamba venye tunasema tukioana kwamba kwa mema na mabaya. Lakini nafikiri hakuwa anajua Idris kwamba kama yeye amepatikana ama alipatikana na ameshakaa na mke wake, kwa hivyo wote wana uwezekano wa kuwa wako nao. Lakini hivi ndio ningewashauri wapenzi kwamba kama wewe kama una mpendwa wako yuko nyumbani na leo umetangamana na mtu mwenye alikuwa na kikohozi ama alikuwa na dalili za flu, jitenge.
Jitenge.
Ni vizuri ili usiwa expose wale wapendwa wako nyumbani. Na mtu pia aliuliza kwamba basi sasa tutapunguza mambo ya kupiga busu, hata nafikiri kukambatiana na nafikiria mengine mengi, manake kama umepatikana ama unashuku kwamba uko na huo ugonjwa, lazima usitangamane na watu wengine ili ugonjwa usizidi kusambaa.
Kukumbatiana katika salamu,
Kama Idris yuatuambia kwamba mkewe yuatuambia kwamba amepatikana na huo ugonjwa, lakini mkewe yuko hapo kando na yosema mkewe yuko salama na hana dalili, lakini washatangamana.
uko salama.
Kwa hivyo ni jambo lenye ni muhimu sana tuliangazie kwamba lazima wafikirie wapendwa wako na wazuie wasipate ugonjwa kwa kuzingatia yale mambo yenye tumeangazia kwamba lazima utangamane vizuri, usibusu, mkishikana mikono lazima mikono ioshwe, yale mambo yote tu.
Shukran sana daktari na shukran sana mwalimu kwa kutenga muda wenu kuwa hapa na kutoa ushauri na saha mwema kwa watazamaji wote ambao wamekuwa ni wenye kututazama hii leo. Hivyo ndivyo tunapatisha Sema na Citizen. Asanteni sana kwa kuwa nasi hii leo. Ifuatayo ni taarifa kuu katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Tutakuwa tunaangalia jinsi mambo yalivyochipuka kote nchini na katika rubaa za kimataifa. Usiende mbali.